Let me get the papers. Stop it. Hiyo ni simu ya mwenyewe.
Bro, unajua bado simu yangu ako nayo.
Hii simu yangu.
Stop it. Respect, bro.
Mimi sio mimi niko na simu yako. Hiyo simu naona ni yangu. Leta tu simu yangu.
Mpe simu yake tafadhali.
Hmm? Leta simu yangu.
Mpe simu yake bro. Kindly.
Si simu yangu.
Bro, cheki, leo sijakuja huku na vurugu bro.
Tuendelee tujue ni nini.
Not Yeah, sure.
Leo sitaki vurugu yoyote. Hii ni simu yangu. Unaona?
Sasa simu ni yako aje na mimi simu ni yangu.
Simu ni ya hii simu. Ngoja bro.
Bro, cheki.
Si simu imepasuka kamera.
Haina shida, kupasuka kamera ni shida kweli?
Hiyo simu ni yangu. Si ndio?
Hii simu ni ya huyu, amekuwa nayo tangu tuanze hii show bro.
Hiyo simu ni yangu.
Bro.
Hii simu ni ya nani?
Mambo ni vipi?
Bro, hata hii simu naweza
Shit.
Aya, hebu
kupasua kwani?
Hii nini bro, mbona umepasua simu bro?
nipe simu yangu. Mbona unapasua simu yangu?
Why are you breaking someone's phone? Shit. Hii ni unafanya sasa?
Mbona unapasua simu yangu, Brighton?
Hii ni unafanya sasa bro? Hii ni unafanya?
Kwani shida ni gani?
Mbona pasua simu ya mwenyewe?
Mbona unapasua simu aje yake na mimi simu ni yangu, Brighton?
Nimepasua juni yangu. Sawa.
Ama mlikuwa mmepanga tu achukue simu yangu apasue?
Mbona unapasua simu ya mwenyewe?
Tulikuwa tumepanga nini?
Mbona mmepasua simu yangu?
Ladies, guy, shit.
Mimi nataka simu yangu.
Mbona umefanya hivi bro?
Kwani ni results kuja ama ni simu likuja?
Buda, hata kuongea mingi bana, nini unanipigia hapa kelele?
Hapana, simu yangu, nataka simu yangu.
Well, bro, I told you this is my house bro.
Mbona mmepasua simu yangu?
I'm not going to give out the results. Hapa ndo iko hapa bro. If you are a man enough, chukua usome ndo hii hapa. Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kama kawaida ukiangalia kwenye building niko na watu watatu hapa. Nianze na huyu wa mkono wangu wa kushoto anajulikana kama Bon V. Katikati hapa anajulikana kama Rebi Paul. Na mwisho pale anajulikana kama Tracy Bay. Ladies and gentlemen, leo ni ile siku ambayo nataka nipeane kitu inajulikana kama DNA results. Manake niliziendea pale. Ilikuwa itolewe date 14 guys, nikawa mgonjwa pale. Nikaenda Kisii, nikaona anko yangu pia mwenye alikuwa amefanyiwa maneno pale na huyu Tracy Bay kidogo pale. Lakini sasa hivi tunaendelea kuyashughulikia, tunayatatua. Tuko na imani mambo yote yatakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, nimewaita hawa. Sijui nisemaje. Huyu ni mwenye familia, huyu ni mwenye familia, na huyu sasa ndiye mzizi. So hapa tumekuja tumekaa tuongelelee story ya mtoto anayejulikana kama Lucky Dube, tujue ni wanani. At the moment niko na results, sijazileta hapa, ziko hapa na director wangu pale. Nataka tuzishughulikie alafu tuone mambo yatakuwaje. Pale nyuma niko na director wangu pale anajulikana kama Anju B. Anju B anafanya kazi nyingine ni fresh zaidi pale, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenyu pale zinakuja kuanzia mbadala tena zaidi. So ladies and gentlemen, naona kila mtu ako stressed up. Bonvi anasoma text hapa. Rebi Paul kastresi pale. Mpenziwe pale, mpenzi wao pale Tracy B jamani. Pia yeye sijui ni stress ama ni kufake. Unajua Tracy B ni mtu ambaye ameishi kwenye maisha ya anyway, sisemi kitu. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Uko tayari kwa matokeo leo?
Kabisa.
Uko ready? Mambo vipi bro?
Niko fiti.
Wewe ulienda ukapotea bro.
Mimi ndiko. Ni kazi tu.
Kazi lakini wewe ni mjanja.
Aje.
Nilijua ujanja fulani ambao ulikuwa umefanya pale.
Gani hiyo?
Anyway, sisemi kitu. Uko poa lakini.
Niko fiti.
Tracy B, mambo vipi?
Niko poa.
Uko fresh? Unafeelaje ukiwa kando na wapenzi wako wawili hapa kwa jina la Bon V na Ruby Paul?
Fiti tu.
Una feel fiti? Oh my days. This lady. Yaani unahisi vizuri ukiwa nao katikati wote wawili? Hauna aibu?
Hii ndio ya mjui utamu wenye naweza kuwa nasikia.
Mtu anaongea ufala.
Eh?
Anaongea ufala hata ungemleta hapa. Sijui hata kwa nini umemleta hapa. Hata hizo results tu tungefanya tu sisi.
Paul? Eh?
Ama angepata tu results tu.
Lazima ningemuinclude. Unajua nyinyi wote ni participants ama you are both, nyinyi wote yani mko included. So ladies and gentlemen, mtaniruhusu pale kidogo, niko na kaoma, endeleeni kuniombea. Sijui ilikujaje lakini wajua mambo. Anyway, mbona niseme hivyo na mimi ni mtu wa Mungu bana, eh? So bro, uko tayari kwa matokeo ya leo ya DNA test?
Hadi hiyo ndio imefanya nimekaa.
Hiyo ndio imefanya ukakuja.
Ndio hiyo sasa.
After kupotea siku mwingi bana. Wewe bana.
Hivyo tu mimi hadi hiyo ndio imenileta hapa.
So ulisikia ulikuwa umetuahidi ya kwanza, mara ya kwanza ukasema ya kwamba utatusaidia na pesa ya DNA.
Ni kama
Ulienda ukaingia chini ya maji. Mbona uliamua kutolipa pesa?
Sijakuwa Kenya hadi.
Au kwa Kenya?
Sijakuwa Kenya mimi bro.
Unajua tulitumia pesa ngapi?
Mimi sasa hiyo inanusu na nini bro?
Uta refund?
Bro, ni pesa ngapi mmetumia?
Unakaa rude bro. Unakaa rude.
Si rude.
Anyway, eh?
Si rude.
Mimi nimekuuliza kwa swali ambalo si ngumu vile. Nimekuuliza uko willing ku refund?
Kurefund bro, yani unajua niko job lakini sina pesa sahi.
Hauna pesa sasa hivi? Ama unamaanisha vipi?
Ile pesa nilikuwa nayo, Umalandi alikula.
We?
Umalandi amenikula huyo.
Usiniite malaya. Juu tulishaachana. Mwisho umeniona lini?
Nasikia maswali ananiuliza.
Leo sitaki my issues bro. This is my house. You have to respect me. I'm the head of this family. I'm the head of this kanyumba kadogo. Sawa bro. Mtu ukiwa kwa mtu fulani unafaa kujiheshimu. Na mambo ya matusi pala kidogo yatupilie mbali. Tuongee kama watu wazima.
Si matusi bro, si matusi. Mimi siwezi tusi mtu na hata sina ile nguvu ya kutusi mtu. Like naumwa unacheki. Ndio sasa hii ndio ilikuwa bangi yangu bro.
Tumekuja hapa juu ya DNA, sio mambo na pesa.
Alright, Tracy B, nikuulize swali. Uko tayari kwenye matokeo ya leo?
I'm very ready.
Uko ready? So before tuende mbali pale, niko na protocol zangu pale ambazo nataka nifanye kabla sijayaleta matokeo. Babe, kile kitabu penye niliweka zile karatasi kiko wapi?
Wapi?
Nisaidie nacho. Kiko wapi niangalie? Usiangushe kamera. Watu waseme, bibi ya Brighton, siku hizi nasikia wanakuita baby. Nawaambia niko na girlfriend, hawaamini. Babe, wewe ni bibi ama ni girlfriend?
Girlfriend.
Wa jamani. Lakini kama wametupromote lazima tufurahie, au sio? So ladies and gentlemen, this book ndo iko na results za DNA test wa mtoto hawa wapenzi watatu, mmoja wao akijulikana kama Tracy B, mwingine Rebi Paula na kakangu hapa bro, acha stress bro, acha stress. Anajulikana kama Bon V. So ladies and gentlemen, nataka nikiweke pale kwenye TV stand, nifanye protocol zangu pale tukisikizana, ndiposa nikilete hapa niwasomee results vile ambavyo nilielezewa, alafu tumalize tujue mtoto ni wa huyu ama ni huyu ama ni wa nani, au sio? Acha nichangamke sasa hivi tu tujue ukweli wapi. So niko na conditions. Condition number 1, sijui kama mtani, nataka, I want to scrutinize each and every one of you. I want to ensure that hakuna mtu ambaye ako na sharp object, kitu inaweza harm mtu mwingine pale, ndo niendelea. Uko willing bro ni kupige search? Uko willing? Are you willing you go under scrutiny?
Yes.
Tracy B, are you willing? Ay, sawa bro, simama. Simama, simama, simama ni kusearch. Hapa lazima nitakusearch. Hii ni nini?
Hiyo ni funguo.
Wewe hebu toa. Mbona inakaa unaweza pata nikakisu kamerolewa bana. Hii ni simu. Okay. Aha. Hapa na kusearch vizuri. Director nimehakikisha kwamba huyu hana kitu ingine pale. Is very okay. He has no any sharp object. Na mimi nimeensure kwa nyumba yangu hapa kisu nimeweka mbali pale bana. Hakuna kitu ambacho mtu anatumia kuumiza mwingine. Naomba usimame bro. Nataka nikusearch vizuri, nihakikishe ya kwamba hauna kitu ambacho unaweza tumia kuumiza mtu pale. Very very okay. Babe, acha nikushikie kamera, angalia Tracy B. Angalia Tracy B kama ako na any sharp object. Angalia Tracy B kama ako na any sharp object. Ndo tujue inakuwa vipi, au sio? Leo nataka tujue ukweli uko wapi.
Nataka kamevaa nguo flat.
We mwangalie vizuri. Ako sawa?
Eh.
Sawa sawa. Shika hapo. So, ladies and gentlemen, leo ikiwa ni tarehe 20, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. The PL alienda pale hospitali inajulikana kama Komarock Modern Hospital, pale ambapo tulifanyiwa kitu inajulikana kama ni DNA test, ambapo mtoto na babake ndio walichukuliwa, sijui wanaita, sijui ni nucleic something, walichukua hizo baby zinaitwa aje? Let me call them specimens for the meantime. Kwa wale watu ambao walifanya biology mtanirekebisha pale kwa comment section. So mimi juu hatukuwa na pesa, mimi na huyu ndugu yangu nilimchukua tukiwa watu wangapi? Wawili na mtotoe. Huyo akatolewa specimen.
So bro, mimi nafanya nini hapa?
Tulia nikwambie, haukuwa umetoa hela.
Jisea, unajisea already mtu unamaanisha mtu ni wake.
Sijasema mtoto ni wake kaka. Nimesema hivi, haukuwa umetoa pesa. Unajua tungefanya watu watatu ingekuwa hela mingi na haukuwa umetoa pesa pale na haukuwa. Sawa sawa bro. Ama unajaribu kusema nini?
Nasema ulifanya test na nani?
Nilifanya test na mtoto na babake. Ambaye sasa babake in quotes. Let me, okay, kama nilikosea hapo, let me rekebisha, niseme babake in quotes. Juu mko baba wawili, si ndio Tracy B? So before niende mbali pale, Tracy B, hadi sasa hivi unasema mtoto ni wa nani?
Sijui. I'm ready to know.
Haujui mtoto ni wa nani?
Yeah, I'm here ready to know.
Ukijaribu kufikiria labda unaona anaweza kuwa ni wa nani?
I don't think right now.
You don't think right now. Ladies and gentlemen, Tracy B alikuwa anasema mtoto ni wa Rebi Paul. Bonvi alikuwa anasema mtoto ni wake. Huyu alikuwa anasema mtoto ni wake. So Bonvi hapa yeye ako moja dhidi ya watu wangapi? Watatu. Wawili yani. So ladies and gentlemen, I want to give out the results. And before that, nataka wa shook hands, wasalimiane. They promised me whichever the results I'm going to give out, it affect any of the parties over here. Kila mtu atatosheka na yale matokeo, ajibebe mwenyewe, aende pale kwake kama anaweza tafuta huyo Tracy B kando pale, waongee kama wanaweza ingiana, waendelee na urafiki ama wakuwe wapenzi ama wawe watu ambao wameoana pale, itakuwa ni story zao pale. Mimi nataka nimalize hii story ya kina Bonvi, Tracy B na Rebi Paul leo. Sitaki niendelee na hii show tena, manake Tracy B amefanya mambo ambayo ni ya kughadhabisha. Ameroga huyu, ameroga uncle yangu. Wewe unajua huyu demu wako ni mchawi?
Mi sio demu wake.
Naona pia umechapa tattoo director. Huyu amepiga tattoo pia man, lakini tattoo anasema ya kwamba ni starehe ama iko na maana gani kaka?
Hii ni starehe tu.
Hii ni starehe tu. Hii ni mchoro gani? Inakaa ya dragon.
Hii ni yeah, tropical.
Eh?
Tropical.
Inaitwa tropical. Lakini it's kind of a dragon. Anyway, sisemi kitu. Labda iko na maana yake, sio? Maana yake ni gani?
Ah, kuna mamake. Mimi siwezi rogo.
Huwezi rogwa.
Siwezi rogo.
Ni how do you call that? Kizungu man. Ni ile kitu inakuzuia mtu asije akakuroga, sio?
Zi. Mimi nimeokoka bro.
Umeokoka.
Nimeokoka.
Na mbona hujui mpenzi wako amefanya mambo mingi?
Aje? Like ya
Uangaliange video zangu. Bonvi, kwa muhtasari naomba uambie huyo labda huyu mpenzi wako amekufanyia mambo yapi pale?
Sasa unajua ni ngumu sana kumwelezea kama hajai watch kutoka mwanzo.
Yaani kumbrief in a brief muhtasari tu.
Bro, time ya coach hiyo ndo sina yani. Mimi time yote niko busy.
Excuse me.
Time yote niko busy. So hiyo time ya coach tu vidati nimekaa chini coach bro. Sina hiyo time.
Huyu by the way amekuwa akinitumia mapepo. Jana
Au sure hiyo ni yeye?
Ni yeye.
Au sure you?
Juu
Siwezi mtetea lakini
Thank you baby.
time ya kwanza, siku ya kwanza, wakati ile mambo ilikuwa, alimaliza siku 3 nyumbani. Kumaliza siku 3 nyumbani, ndio nilianza kufanya vitu kama sijielewi. Meka chai chumvi, kupiga nduru siku kama nimelala.
Kwa unacheka? It's a serious thing.
Bro, kwa sure jamaa tumiangi bangi.
Atumi is a believer.
Unajua naona kama ni mchezo. Mimi unajua
Hey bro,
Eh?
hata kila mtu unajua, kila mtu ako na hiyo evidence yote bro.
leo mbele.
I wish hilo jambo lingekutendekea.
Mimi.
Eh?
Unajua mimi sasa hao ni kama watoto wangu bro. Nimewalisha. Wote ni watoto wangu.
Anasema anataka kumaanisha nini? Kwani mtoto wake wa kwanza ako na miaka ngapi?
So
Hmm? Mbona unasema huyu hadi huyu ni mtoto wako?
hey, hawa ni kama watoto wangu.
Mbona unasema hivyo?
Juu ni watu nimewalisha wote.
Umeleta madharau hapa, si ndio?
Si madharau.
Umeleta madharau.
Si madharau.
Nani ulilisha?
Sijakulisha.
Maybe huyo ndio ulilisha. Muite mtoto wako.
Sijakulisha.
Huyo ndio mtoto wako, muite mtoto wako. Sio mimi.
Hebu nielezee kaka kidogo pale kwa undani. Unamaanisha vipi ukisema ni watoto wako?
Huyu alikuwa anakaa kwangu.
Oh.
Alikuwa amewekwa na huyu, si ndio? Kwangu. Tusiseme, tusijifanye tumesahau.
Mm-hmm.
Unaona?
Wewe unaota. Mimi sikukuwa nakaa kwako nani.
Naota, si ndio?
Wewe kama umejisahau. Ndio huyo muulize. Mimi nilikuwa nakaa kwangu. Tangu hiyo wakati kama ni mtu ulikuwa unakaa kwako na mtu alikuwa anajua mtoto alienda wapi wakati alisikia mambo na DNA?
Guys, tufanye hivi. Nilikuwa nimewapa muda pale mfanye mahojiano ya kibinafsi. Ndiposa tuendelee mbele. Sasa, so
Saa unamaanisha ameroga hadi kitu anaongea saa hajielewi.
sasa hivi ako fresh, sasa hivi ako sawa. So before we continue, let's pray as I'm going to release the results. Tuamini na tuombe before, unajua yasije yaka affect any of the people. Presby acha kuniangalia na macho mbaya. Heish, ushindwe.
Tuombe. Have done nothing, Brighton.
Mbona niangalia vibaya hivyo? Close your eyes na tuombe bana.
Okay.
Let's pray. Father Lord in heaven, thank you for the gift of life. As we are going to know the truth today, be with us, bless us, and above all, guide us. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Bonvi amesema amen. Huyu amesema amen. Umeclick.
Me?
Umeclick.
Nikaclick.
Nimedanganya bro.
I've never done that even if.
So,
So mama mniweke karibu na mrogi bro. Acha hata mimi nikae na huyu ndugu yangu.
nataka ukae na ndugu yako.
Sasa nikae na huyu ndugu yangu.
So, we are good friends. Sasa hivi sisi ni marafiki.
So hata wewe umekuja hapa kubelieve mi ni mrogi.
Kaka, kama sasa ule bwana yako, kama ule bwana yako anasema ni mrogi.
How sure are you? Mpaka una shift. So umeshaamini ni bwanangu.
Ladies and gentlemen, hii ni kitu, this is fantasy I tell you. Kama Rebi Paul ameita huyo Bonvi ndugu yake. Praise God everyone. Praise God. Unajua God works in miracles. Ameamua kuita Bonvi ndugu yake. Bonvi, can you stop stressing yourself? Acha stress bro. Unakula vidole bana. Wewe ni mwanaume bana. Acha kuogopa. Whichever the result itatokea leo ni ujue ukweli. Praise God. Rebi Paul ameita Bonvi ndugu yake.
Una preach sana, Brighton.
Eh? We, shetani ashindwe.
Preaching
Ushindwe kabisa na mapepo zako, eh?
too much.
Acha ikuume, najua sasa labda unachomeka pale. Na wacha kuniwekea vidole hivyo. Check you dem.
Huyo si demu, nimekwambia ni malaya. Na tena ni mrogi. Unaona?
Kuna watu ambao wanaangalia show yangu pale wakisikia lugha kama hiyo, unajua
Na mimi niache kutusiwa.
Bro, siko ubaya.
hawataangalia na watoto wao pale bro. So mind your word bro.
Ona, usinitusi. Excuse me, usinitusi.
Sawa, pole. I'm sorry.
Usinitusi.
I'm sorry.
I like the way you are apologizing.
Usinitusi tena.
Rudi chini. Rudi chini.
Hiyo ni mara ya pili.
So, before that, I want you to shake hand. Kizungu namna gani bana? I want you to shake hand with your two husbands. Then I tell you the way forward. So I'm going to release the results. Go on.
I shake hand.
Na wasalimie pale, waambie matokeo ya leo nitayakubali. Alafu nikwambie what next. Fanya hivi.
Wao ndio wanastahili wani shake hand waniambie matokeo ya leo watakubali.
Jua ni mama yetu.
Juu mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako.
Yeah.
So unataka kutuuzia mtoto wako?
Mi siuzi.
So unamaanisha nini
Ama umesikia mahali tunapiga mbei hapa, Repi Paul? Umesikia pahali penye tunapiga mbei hapa?
Tracy B, stop complicating things kindly. I know you like complicating things. Can you be calm as this friend of mine?
Okay, I can start with Bonvi.
Mimi hapana, mimi ni salimu.
Niko sawa. Nimepokea salamu yako.
Okay.
Okay. It's your turn, bro. Shake your hand with Bonvi. Bonvi, are you willing?
Mimi niko sawa, mimi sina shida.
Unaweza msalimu. Repi Paul, are you willing to shake hand with our brother here, Bonvi?
It's okay.
Do it. It's your time. Thank you. Hey, God works in your miracles. So, ladies and gentlemen, let me go for the results. We want to know Mbivu na Mbichi. Let me get the papers. Stop it. Hiyo ni simu ya mwenyewe.
Bro, unajua bado simu yangu ako nayo.
Stop it. Respect, bro.
Mimi sio mimi niko na simu yako.
Bro, hii ni simu yangu. Hii ni simu yangu.
Simu yako aje? Hii simu ni yake.
So, unauliza unajua?
This is Bonvi's phone.
Wewe unajua aje?
Amekuwa nayo for that long. Si ni ile simu Tracy B alikuwa amepasua kamera.
Sa, unajua
Si imepasuka kamera hii simu?
Ndio. Mm.
Eh?
Hiyo simu naona ni yangu. Leta tu simu yangu.
Mpe simu yake tafadhali.
Mm? Leta simu yangu.
Mpe simu yake bro. Kindly.
Si anipe
Hebu
Bro, cheki, leo
simu yangu.
tuendelee tujue ni nini.
sijakuja huku na vurugu bro.
Not yeah, sure.
Leo sitaki vurugu yote. Hii ni simu yangu. Unaona?
Sasa simu ni yake aje na mimi simu ni yangu.
Simu ni hii simu si ngoja bro.
Bro, cheki.
Si simu imepasuka kamera.
Haina shida, kupasuka kamera ni shida kweli.
Hiyo simu ni yangu. Si ndio?
Hii simu ni ya huyu, amekuwa nayo tangu tuanze hii show bro.
Hiyo simu ni yangu.
Bro.
Hii simu ni ya nani?
Mambo ni vipi?
Ah, shit.
Bro, hata hii simu naweza kupasua kwani?
Aya, hebu nipe simu yangu.
Hii nini bro, mbona umepasua simu bro?
Mbona unapasua simu yangu?
Why are you breaking someone's phone? Shit. Hii ni unafanya sasa?
Mbona unapasua simu yangu, Brighton?
Hii ni unafanya sasa bro? Hii ni unafanya?
Kwani shida ni gani?
Mbona unapasua simu ya mwenyewe?
Mbona unapasua simu aje yake na mimi simu ni yangu, Brighton?
Nimepasua juni yangu. Sawa.
Ama mlikuwa mmepanga tu achukue simu yangu apasue?
Mbona unapasua simu ya mwenyewe?
Tulikuwa tumepanga nini?
Mbona mmepasua simu yangu?
Ladies, guy, shit.
Mimi nataka simu yangu.
Mbona umefanya hivi bro?
Kwani ni results tulikuja ama ni simu ulikuja?
Buda, hata kuongea mingi bana, ni unanipigia hapa kelele.
Hapana, simu yangu, nataka simu yangu.
We, bro, I told you this is my house bro.
Mbona mmepasua simu yangu?
Mbona unapasua simu ya mwenyewe?
Unaona
Director, unaona vile
Mbona napasua
bro,
amepasua simu ya
simu yangu?
naona
mwenyewe? Hizi ni nini sasa unafanya bro?
Mbona unapasua simu yangu, Brighton? Hebu nipe simu yangu. Mimi sitaki. Sasa mimi nitatoa wapi simu? Ni results ulikuja hapa ama ni DNA?
Unataka kupasua yangu?
Mimi nataka simu yangu.
Simu yako iko wapi bro?
Alikuwa na shift kutoka hapa hapa uende ukapasue simu ya wenyewe.
Mbona umepasua simu ya mwingine?
Mimi nipe simu yangu. Mimi sitaki kujua.
Mbona umepasua simu bro?
Mimi sitaki.
Mbona umepasua simu?
Nini?
unaniuliza nini?
Si question.
Mimi mambo yenu ni yote.
You have to answer.
Hii simu si ile niliacha kwa nyumba.
Simu
Ukaacha kwa nyumba.
Hii simu si ile niliacha kwa nyumba.
Kwa nyumba yangu.
Nyumba yako ama yangu?
Nyumba yenye ulikuwa unaishi, tulikuwa tunaishi kama nimeolewa. Hiyo nyumba hakuna mtu anaishi saa hizi. Kila mtu alitoka kwa hiyo nyumba. So hadi sijui unaelezea nyumba gani.
Bro, this is
Nimesikia hapo umesema hujakuwa Kenya.
nipe simu.
Sasa simu imetoka wapi?
we tulia. I'm fed up with this story. Nimewambia mumenikasirisha beyond limit.
Bro, cheki.
Sasa
Ha?
Leo sikuwa nimekuja kukasirika hapa na kitu yote like huyu jamaa bado naona ni kama anataka kunikasirisha.
Mbona umepasua simu? Ah, mbona unapasua simu bro?
kwa nini mimi sasa simu yangu imemkasirisha aje?
Honestly, mbona unapasua simu? Hii ni simu mpya, hii ni simu mpya nafanya hivi.
Simu yangu hiyo simu najua hata nilitoa wapi. Sasa Brighton,
Lakini mbona?
Umetoa wapi simu?
hiyo simu ni yangu. Nilinunua, niling'ang'ana mpaka nikanunua simu.
Wewe unalianga mashida kila siku.
Wapi risiti yake kama hii simu ni yako?
Ladies and gentlemen, I'm not going to give the results.
Receipt iko kwani? Ah.
Nimecancel hii kitu.
Bro, cheki, usianze kusema utaleta result.
I've cancelled the results.
Mbona
Mbona umepasua simu?
Sasa mbona amepasua simu yangu?
I'm not going to give out the results.
Ama kesho mnataka
Thank you for coming, guys.
Cheki brother. Cheki. Kama unaona ni ngori cheki. Mimi
tume waste time kukuja hapa kujua the result? Then again.
Amwezi, you can't mistreat this man. Mbona mna kwani was it a deal?
Nani
Mbona
deal gani?
ama ni deal wamefanya?
mnapasua simu ya huyu? Mbona mnapasua simu
na nani
Hebu nipe ama
yake?
na deal na nani?
wajaenda mimi wanipea simu yangu.
Eh? Why are you trying to be on this one his side?
So tulikuwa tukuje kuna the results tena I head this way.
Hakuna results napeana.
Brother.
Tracy B nimesema hakuna results nimepeana.
Kupata nafasi bana kukuja kukuona ni
This is my house. I'm the control of this building.
Mimi mnipe simu
So,
Cheki bro.
yangu.
Mimi ndajingoa.
Hapana.
thank you.
Ndajingoa.
Fanya hivyo tafadhali bro. Naomba ujitoe.
Si anipe simu yangu basi kabla hajaenda.
Bonvi, I will sort you out bro. Just leave it. Leave it to God.
tumekuja hapa ku waste time na wewe.
We, enda wewe. Hiki kidemu, huyu demu akoje huyu?
Tumekuja hapa. Ah, niko hivyo.
Huyu sasa anaambia nini watu huyu?
Sasa imagine sasa huyu ndio mtu.
Tumewaste hapa time na tumewaste time.
Bro. Nataka we.
Bro, utanipea results ama?
I'm not going to give out the results. Hapa ndo iko hapa bro. If you are a man enough, chukua usome, ndo hii hapa. Naomba utoke.
Bro, na kama mtu wa kutishiwa mimi.
Sitaki kujua kama unatishiwa ama uko vipi bro. Get off my house kindly.
Bro, na kurespect.
Thank you for respecting me.
Ndio maana nimekuja hapa, unaona?
Sir, thank you for that respect. I'll call you some other time nitawapea results. This is a gross misconduct. Unapaswa simu ya mwanaume bana, si yeye mwana.
Ni nazo huko.
Sasa imagine unaona simu yangu imepasuliwa.
Huyu jamaa akoje huyu? Eh?
Mimi sasa mbona umeita hapa hawa watu? Mimi nilikuwa nataka hii kitu.
Bro, calm down. Just let it's God's plan, okay? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Come closer bro. Kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa. I'm not going to give you the results. But Mwenyezi Mungu ako na wewe. Say amen.
Amen.
Mungu ako na wewe. Sawa sawa. I'll call you some other time. I'll give you the results mkiwa watatu. Wewe, Tracy B na Ruby Paul. Siwezi peana results kwa mtu mmoja. Sitaki kuwa biased. So simu yako imepasuliwa. Niko na simu ingine pale, I will give you. Sawa? So don't worry about the phone. Hauta miss online. Though iko na shida ya camera as well.
Sasa nitatumia nini na sasa nitapea watu wapi data?
Si hata yako ilikuwa na shida ya kamera, si ndio?
Ilikuwa shida ya kamera but mimi nilikuwa najua shida ya simu yangu. Yako sijui.
Ah, hiyo naweza kutengenezea kamera with the time. Lakini for the meantime I will give you the phone. It's a nice phone. It's a nice phone. Utaitumia for the meantime, sawa?
Lakini sasa hivyo kamera umesema nitafanya aje? Kamera itakuwaje?
Kama nitakutengenezea.
Lini? Unanitengenezea lini?
Si hiyo tutaongea wakati tu record bro. Sawa?
Ah, mimi nimekasirika. Kama unaita watu wanakuja, hebu kwanza nipe.
Huh? It wasn't my wish bro.
Wapi laini zangu? Ametupa laini zangu wapi?
Line ndo ile pale nitakuokotea, ndo ile. Na memory card pia. Sawa bro, I'm sorry for this. Sawa. Thank God hakuna mtu ameumia. Na ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu imeenda hivi. Sawa sawa bro. So acha kuwa na stress. Everything will be okay. Sawa sawa.
Mimi hawa watu sijawakubali.
I'll give you a phone bro. Acha story mingi.
Sasa mimi nitafanya aje?
Nimekwambia nitakupea simu. Eh?
Sasa mimi nitafanya nini?
Kuna simu iko pale, I will give you. Iko na shida moja ya kamera peke yake. I will give you the phone.
Sasa na kamera ndio muhimu sasa, hata watu wanataka wajue ni nini imeenda. Unajua wako kamera ilikuwa inafanya tu kidogo kidogo.
Yako ilikuwa inafanya kamera bro.
Hata kama unajua, hata kama ilikuwa kilema ilikuwa inanisaidia. Hata kamera ilikuwa inafanya tu.
Okay. Nitakutengeneza. So unataka, you want me to buy you a new phone? I can do that with time.
Nataka unibaie simu, si ndio?
Nataka nikubaie simu.
Yeah. Juu umepasua simu yangu.
So nataka the exact phone kama hiyo.
Yeah, nataka simu yangu kama hii.
Exactly.
Yeah, juu nilikuwa nimezoea hii simu.
Utaki hiyo yangu.
Hapana, sitaki.
So nataka ukaa offline ama uko na backup for the meantime.
Sina, sitakuwa hivyo mpaka si unanunulia simu wakati ulikuwa unaleta watu hapa, si ulikuwa unajua?
Bonvi, stop turning me down. Sawa. It wasn't my wish.
Sio hali hata sio hivyo Brighton. Sasa kama umeleta watu wamepasua simu yangu, hata kama kwa Mungu mwenyewe akiona, mimi niko na makosa gani nikiitisha?
Was it Bonvi, bro, let's talk like men. Was it my intention like?
Mimi sikukuwa najua juu umeniita hapa. Nimechoka, nimetoka mahali nimetoka, hata sijaenda mtoto ni saa 1. Saa hii. Sasa hata umekuja nimepasuliwa simu. Hata huyo mama mwenye ananipigia simu kwa aniambie juu na mtoto ndafanya aje? Juu nataka simu yangu.
Fanya hivi bro. Since I know you understand, I'll give you my phone for the meantime, bro. Give me 1 week. I'll get you a phone.
One week nitakaa nikicommunicate aje?
Just 1 week, bro. Please. Nitakupea hiyo ingine, please, kindly, bro. Stop.
Na unajua next week ndio nataka nienda kwa Pastor Ezekiel. Na sitaki nikose mtandao.
You'll have to go. Yeah, you'll have to go, bro. I'll give you the phone. You hold for the meantime. Kindly, please. Nisikize tafadhali, bro. I beg you.
Sasa namaliza hii na hii inaingia kweli. Sasa nitakaa aje?
Kindly, bro. I'll give you a phone yenye utajishikilia.
Sasa unajua sawa, mimi sina shida, sawa.
Please, please, I beg you. Sawa? Umekubali?
Sawa, haina shida.
I'll give you a phone, ujishikilie for the meantime.
Bora kama inaingia mtandao na inapiga kamera ama.
Inaingia mtandao. Kila kitu iko sawa. Kamera ndio iko na shida kidogo. Hiyo hata naweza jaribu nikutengenezee, sawa?
Sawa.
Thank God hakuna mtu ameumia, sawa sawa. Hiyo simu angekupiga kwa uso ungefanyaje? Ama angekupiga kwa macho ungefanyaje? See, can't you see this God is miracle? Yeah. So ladies and gentlemen, acha nimalize bro, tutaongea baadaye. So ladies and gentlemen, thank you for tuning in. This is Brighton the PL. I'm solving Bonvi's problem, Trace Boy and Ruby Paul. Kindly guys, pray for us. I know with prayers everything is possible. Now guys, I was ready to give out the results, but umeona vile imeendaenda hivi. Sasa kama mtu ameanza ku raise tempers, ningepeanaje hizo results? Iende mtoto apatikane si wake, afanye kitu mbaya. Mtoto apatikane si wa huyu, afanye kitu mbaya. So It's God mwenye amefanya miracles. Amereact in such a way that imekuwa weird na nikaisimamisha until further notice. I have the results. If you want to know the results, unaweza kuibia siri pale, lakini usiwe ni rafiki huyu ama yule mwingine mwenye atataka kujua results. So ladies and gentlemen, thank you for tuning in. Tupatane next time guys. Kwaherini.